Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, yani atakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. I think you really know what it is kwamba mnyama mkali Harmonize au wengi wanapenda kumuita Konde Boy sasa hivi yuko nchini Uganda, yuko nchini Uganda kule ambako Tanzania na Uganda tuna historia kubwa, tuna historia kuingia katika utofauti, lakini ule utofauti ukaisha. Tuna historia ya kumchukua Zari the Boss Lady au wengi wanamfahamu kama Zarinah Hassan, wengi wanamfahamu kama vile Zari the Boss Lady kutoka Uganda, ambapo alikuwa amechukuliwa na Diamond Platnumz na wakabahatika kupata watoto wawili ambao ni Nillan pamoja na Princess Tiffah. Lakini Tanzania na Uganda vivyo wana historia nyingi, tumekuwa tukikutana katika michezo tofauti tofauti ya mpira ndio that ni majirani vile vile, yani tumekuwa na historia kubwa kibiashara vile vile tuna historia kubwa na wasanii wetu wamekuwa wakifanya interaction kubwa, na msanii Harmonize mwenyewe tayari kashafanya collab tofauti tofauti na watu kutoka Uganda. Alishafanya collab na mtu mzima Chameleone, alishafanya collab na mtu mzima Eddy Kenzo, mzee wa Inabana. Kwa hiyo kila kitu kinaenda poa kabisa kati ya Tanzania pamoja na Uganda, ni watu ambao tuko nao karibu sana. Lakini this time around Harmonize ameamua kumove na Sarah kwenda nchini Uganda, na ambapo amesema Valentine itawakuta nchini Uganda. Bana, nikikujuza mapokezi ya Harmonize nchini Uganda ni makubwa kabisa, na tunakuja kati ya kitu ambacho ameweza kukipost Harmonize, nataka nikusogeze nacho, so ku like, share pamoja na kusubscribe. Ukitembea katika ukurasa wa Harmonize utakuta ameposti picha fulani yuko na Sarah. Harmonize in short amepangilia kodi, yani amependeza. Sasa katika hiyo picha ameandika hivi, love session no more excuse, afa akawa ameweka emoji ya kopa kopa. Sasa nataka nikupeleke katika comment section tuone Watanzania wamesema vipi. Jema Odao kasema nawapenda, Ana Minja kasema saa mbona amzai shida nini? Huyu mwingine kasema oh, eti wanasema Makonde katoka na views wake kule na nilio. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema Kim and Kanye. Huyu mwingine kasema no man, njoo tupige show Mbagala umetususa. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Siboy Msafi kaweka emoji za fire. Kevo Black Boy kaweka emoji za fire pia. Watu wameweka comment tofauti tofauti ambazo nataka ni kusogeze nazo. Comment ni nyingi. Huyu mwingine kasema mkubwa wa kambi anafahamika kama Omari Suleimani. Rajabu Madenge kasema jeshi. Alafu WhatsApp chat group kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema itawashtua, afu kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema kunogile jeshi. Huyu mwingine kasema uhakika Bradi, afu akawa mtagi Harmonize TZ. Huyu mwingine kasema everybody. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kasema dunga mtu mimba. Aha. Huyu mwingine kasema tisha sana, afu akamtagi Harmonize akasema nakukubali. Huyu mwingine kasema we jamaa unasubiria nini kuweka chotara hapo? Huyu mwingine kasema watu wanakuonea kuwa na Sara jamani, mtunzeni wasije wakamroga. Walisema mmeachana na Sara na Jembe pia mmegombana, amfanyi kazi pamoja. Hizo ni baadhi ya comment ambazo weza kudondoka kupita katika ukurasa wa Harmonize kufuatia hichi kitu ambacho ameweza kukiposti bana. Kuna baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikimfikia sana Harmonize. Moja kati ya comment ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiitoa ni kuhusiana na ujauzito, kwamba mbona Sara tumuone akiwa na ujauzito. Watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba au huenda Sara kilishawahi kumpata kitu ambacho kilimpata Madam Wema Sepetu, kwa sababu siku kadhaa ambazo zimepita Madam Wema Sepetu kupitia podcast yake aliweza kusema kwamba siku kadhaa ambazo alishapita alishawahi kutoa ujauzito wa nguli wa filamu hapa Tanzania ambaye alikuwa anafahamika kama Marehemu Steven Kanumba. Aha, sasa watu wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda historia ya Sara na yenyewe itakuwa na ishika hizo. Watu wengine wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba au mnyama mkali Harmonize bado hajawa na ule uwezo wa wa kusababisha. Lakini baadhi ya mistari ambayo anaisema Harmonize anakuambia mimi ni jeshi so Mwijaku katika ngoma ya Niteke ya Maua Sama. Kwa hiyo let us wait and see, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mtoto ni majaliwa, ni ngumu sana binadamu sisi tuweze kumpangia Harmonize kwamba umefika wakati sahihi wa kuweza kupata mtoto. Yeye pamoja na Sarah, Mungu akiwa bless, wakaona kwamba ni wakati sahihi wataweza kupata mtoto na maisha yao mengine yataweza kuendelea. Moja kati ya kitu ambacho natakiwa nikwambie kwamba Sarah ni moja kati ya watu ambao hawana makuu hapa Tanzania. Yaani Sarah ni mara chache kumsikia maybe akiwa anakwaruzana na mtu au anafanya nini. Last time tulimsikia Sarah akiwa na utofauti na Wolper Stylish, lakini this time around Sarah amekuwa ni mtu mwenye maisha yake. Tumetembelea katika ukurasa wa Sarah, picha yake ya mwisho kuiposti ndio hiyo hiyo ambayo alikuwa anashuka kwenye ndege akiwa na mtu mzima Harmonize, akaandika my Valentine. Moja kati ya comment ambazo zilidondoka nataka nikusogeze nazo. Kwisa mzee mkavu kuweka emoji za love. Mjerumani 255 kasema moment. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Mwengs Touch kasema wapenda nao. Alafu Dora Official kaweka emoji za love. Alafu Sarah akaja akamjibu Dora akamtagi Dora Official akaweka emoji za love pia. Elika Saragoni kasema chebili chesiete. Sasa sijaelewa ni lugha gani, kwa mtu ambaye anaelewa ataandika kwenye comment section. Agata Nyondo kasema ndo umzalie mtoto sasa, sio kutuonesha pua yako kila siku. Huyu mwingine kasema welcome home. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema dear sister in law we love you. Huyu mwingine kasema kifo cha mende wote chale hamna jipya. Huyu mwingine kasema hamobana. Huyu mwingine kasema mzalie mtoto. Huyu mwingine kasema kaweka tangazo sitaweza kupita nalo. Huyu mwingine kasema kiatu hicho hatari Sarah. Huyu mwingine kasema weka Almastore, mwambie anayekutuma wote, sitaweza kumaliza hii comment. Huyu mwingine kasema nice Sarah. Gas Dimiza kasema hatari. Huyu mwingine kasema kapo tamu. Huyu mwingine kasema safi. Huyu mwingine kasema nakubali. Huyu mwingine kasema hii ni moto. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupita katika ukurasa wa Sarah kufuatia kile kitu ambacho kimeweza kupostiwa. E bana, moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kupostiwa na Watanzania au Watanzania wanazidi kucomment juu ya msanii Harmonize pamoja na Sarah TZ ni pamoja na kuhitaji mtoto, lakini kama nilivyokuambia awali kwamba mtoto ni majaliwa, waleta zero tuone ni kitu gani ambacho kita happen. Sasa Watanzania wengi wanasubiria show ya Harmonize nchini Uganda itakuwa vipi. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa ufahamu, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na mfululizo wa show na Watanzania wengi walikuwa wakijiuliza kwamba ni lini Harmonize siku ambayo atafanya show yake peke yake au show ya ndani zisiwe zile show za bure kabisa, kwa sababu tulimuona akifanya show Tegeta ilikuwa ya bure, alifanya show Mwembe Yanga ilikuwa show ya bure kabisa. Sasa this time around siku ya tarehe 14 anafanya show ya Uganda. Let us wait and see tuone kama je, Harmonize ataweza kuondoka na kijiji, ataweza kuondoka na nyomi la watu, tuone ni kitu gani ambacho kita happen. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeshaanza kufanyika, ni zile post ambazo Waganda wengi wanaposti kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanamuelewa Harmonize, wanahitaji bonge la show kutoka kwa Harmonize, wanaelewa kipaji kile ambacho yuko nacho mtu mzima Harmonize, wanamsubiria Sarah TZ. Lakini ikumbukwe kabisa kwamba Tanzania tuna historia ya kuwa na Zari na The Boss Lady, na Harmonize ni kati ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi kwa ukaribu sana na Zari, kutokana kwamba kipindi kile Harmonize alikuwa katika record label ya WCB Wasafi. Sasa moja kati ya kitu ambacho wanajiuliza, je, Harmonize pamoja na Sarah watapata nafasi ya kuweza kufika kule kwao na mtu mzima, I mean mtu mzima Zarina the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu Zari ni mtu wa Uganda. Je, watapata nafasi ya kwenda kuwasalimia ndugu zake Zari au Ivan Semwanga ambaye ni baba mzazi wa Zari the Boss Lady? Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kitu hicho kisitokee kutokana kwamba sasa hivi Zari hatujamuona akiwaposti hawa watu licha ya kwamba wako nchini kwao, lakini Zari alichokifanya ameweza kuposti picha ya Nillan na kusema kwamba Nillan anasumbuliwa na homa. Sasa Watanzania wote hatuna budi kusimama na kuweza kumwombea mtoto wa Diamond Platnumz, Prince Nillan ambaye yuko kule nchini South Africa kuweza kupona kile ambacho kinamsumbua ili Mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Sasa mimi najua una maoni yako kufuatia hii safari ya Harmonize pamoja na Sarah kule nchini Uganda. Najua una maoni kufuatia kile kitu ambacho kinakuwa kikihappen katika muziki wa Bongo Flava, na kwa sasa Watanzania wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize ndio msanii ambaye anafanya poa kabisa kwa sasa hapa nchini Tanzania. Sasa usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.